Tuna masomo mazuri ambayo yataenda na kichwa kinachosema ukweli wa ajabu kwa karne hii. Kwa nini ukweli wa ajabu? Kwa nini ukweli? Kitabu kile cha Isaya 25 ule mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema kwamba E Bwana, wewe u Mungu wangu, nitakutukuza na kulihimidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli. Kuna maneno mazuri hapo yametajwa na Mungu mwenyewe, Mungu ambaye ni mwaminifu, Mungu ambaye ni mkweli, Mungu ambaye anatoa mashauri ya ajabu, mambo aliyoyatenda zamani za kale sana. Ndiyo maana nimevutiwa mno na maneno haya, ukweli wa ajabu. Ukweli ni bidhaa adimu sana ambayo leo inahitajika sana katika ulimwengu huu na katika dunia yetu ili tuweze kuwa salama. Ndiyo maana karne yetu hii imejaa udanganyifu na uongo mwingi sana. Ndiyo maana inahitajika ukweli wa dhati kwa kila mmoja wetu ili tuweze kuishi katika usalama. Hebu rafiki yangu msikilizaji wa Morning Star, kubali kusema ukweli siku zote, kubali kuwaza ukweli siku zote na tenda ukweli, utakuwa na amani moyoni mwako. Katika kitabu kile cha Zaburi pia mwandishi wa Zaburi hasa ile ya 119 ambayo hii ni moja ya sura ndefu kabisa kwenye Biblia, 119 mstari wa 160, neno la Mungu linasema maneno yafuatayo: jumla ya neno lako ni kweli, jumla ya neno lako ni kweli. Kwa hivyo Mungu yeye ni mkweli, ni mkamilifu siku zote. Ndiyo maana hata sisi anatuasa sana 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 tuweze kuwa wakamilifu. Katika sura hiyo hiyo ya 119 mstari wa 142, pia kuna neno zuri sana ambalo linasema kwamba haki yako ni haki ya milele na sheria yako ni ya kweli. Mstari wa 151 pia anaendelea mwandishi wa Zaburi anasema kwamba Bwana, wewe u karibu na maagizo yako yote ni kweli. Kweli ni neno ambalo kwa mujibu wa daktari na Pastor Makoe anasema kwamba neno ambalo kweli ni neno ambalo limeandikwa mara 357 katika Biblia ya Kiswahili cha Kimvita. Ukweli ni kitu ambacho ni bayana, kilichothibitishwa, cha dhati na katika au kuendana na uhalisia ambao upo. Huo ndio ukweli. Neno la Mungu kitabu cha Yohana 17:17 anasema kwamba watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yesu alisema maneno hayo alivyokuwa anawaombea wanafunzi wake. Lakini pia neno lako ndiyo kweli. Yohana ambaye alikuwa ni mwanafunzi mdogo kabisa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, alikuwa ni mkali, alikuwa ni mtu ambaye mwanzoni alikuwa mwenye hasira, akabadilishwa na neno la Mungu, akaandika kitabu cha Yohana katika Yohana 8 mstari 33, akawa ni mpole mwenye upendo, akaandika maneno yafuatayo. Yohana 8:32, Biblia inaniambia kwamba tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Haleluya, amina sana. Je, ukweli tutapata wapi? Unaweza ukajiuliza msikilizaji wangu, huu ukweli sasa wapi tunaweza tukaupata? Kitabu cha Yohana 14 fungu la 6, Yesu mwenyewe baada ya kuambia wanafunzi msifadhaike mioyoni mwenu, na anaenda kuandalia makao, alisema mstari wa 6 Yohana 14 kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kumbe kweli au ukweli tunaupata kwa Yesu mwenyewe, Yesu ambaye ni mwamba wa kale mno, Rock of Ages Waingereza wanasema, yeye ndiye tegemeo letu. Alishuka duniani kuja kutukomboa na ataishi na sisi milele kama mfalme wa amani. Kwa hiyo tunapata ukweli kwake Yesu mwenyewe. Neno lake pia limefunuliwa kweli. Biblia Takatifu imejaa kweli za ajabu. Ukweli wa ajabu kwa karne hii. Kwa nini ajabu? Ajabu maana yake ni njema, kitu chema, kitu ambacho ni cha ajabu sana, njema mno. Wanasema ni extraordinary, cha wonderful, marvelous, kitu cha kushangaza, lakini ni chema, sio kibaya. Ajabu. Ukweli unatakasa ajabu, na ukweli utasimama milele. Biblia itaendelea kuwa mwongozo siku zote za maisha yetu. Mtunga Zaburi pia nampenda. Ile sura ya 145. Unaweza ukafungua nami msikilizaji wangu, Zaburi 145 fungu lile la 5. Biblia inasema kwamba nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote Ya ajabu. Neno ajabu limetajwa hapo na Zaburi nyingi zinataja habari za ajabu. Kwa hivyo matendo ya Mungu ni ya ajabu, ni mema. Yeye ana mwelekeo mwema. Yeye ni Mungu wetu ambaye anatenda mema siku zote. Ndiyo maana anasema hata huwa anawanyeshea mvua wema pamoja na waovu. Habagui. Mungu wetu hana ubaguzi kwa watu wote. Ametuletea neema kabisa ya ajabu ambayo tukimkubali na kumwamini Yesu tutakuwa wa kweli na hatimaye tutaingia mbinguni na kuirisi nchi ambayo wa kweli ndio wataingia pale. Hakutakuwa na kinyonge ambacho kitaingia pale, bali ukweli kamili utakuwepo pale. Ndio maana moja amri kumi za Mungu inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Anatuasa tuendelee kuwa wa kweli siku zote. Ukweli wa ajabu kwa karne hii. Karne ni nini? Tuko katika karne ya 21. Karne ni miaka ambayo ni miaka 100. Tuna miaka 10 ambayo inaitwa muongo, ikiwa mingi inakuwa miongo, ikiwa 10 inakuwa ni karne, miongo 10. Lakini karne zikiwa 10 inakuwa ni millennium, miaka 1000 na kuendelea. Sasa karne hii ni kama zimepita karne 60 hivi. Baada ya uumbaji wa ulimwengu au wa dunia yetu ambayo tunaishi kama sayari hii, takriban miaka 6,000 imeshapita. Kutoka kwa Adam mpaka wakati wa gharika kwa Nuhu ilipita takriban miaka 2,000, na wanazuoni wanakubaliana kabisa na hili. Na baada ya Nuhu mpaka kipindi cha Yesu ilipita miaka pia 2,000. Kipindi cha Yesu mpaka leo ni miaka 2000 pia na 21. Yesu alizaliwa mwaka wa 4 BK hadi mwaka wa pili hapo, kwa mujibu wa thibitisho za kihistoria pia na za kimaandiko. Kwa hiyo mpaka leo utagundua hii ni karne ya 21 tukianzia kipindi cha Yesu. Na karne hii imejaa uongo sana ambao unaitwa ni uongo wa ukweli, the lie of truth. Yaani kweli imechanganywa na uongo kwenye mambo mengi mno. Ni sawa na kusema sukari ambayo imepakwa sumu. Vitu vinaonekana kama vizuri hivi vimefumbwa fumbwa, lakini vinavutia kuelekea katika uongo, kuelekea katika ubaya, kuelekea katika mawazo mabaya, kutuvuta twende kwa Ibilisi na kumwabudu yeye. Hebu tumwombe Mungu atusaidie ukweli wake utufunike chini ya mbawa zake, ili tuweze kuwa salama kabisa, wewe pamoja na familia yako, pamoja na rafiki yako ambaye unaendelea kunisikiliza hapo. Na Bwana awabariki sana tunapoendelea na somo hili. Karne hii imejaa uongo. Siku moja mpaka watu wanasema uongo, kuna uongo mtakatifu, eh? Nilishangaa nilipokuwa darasa la 6 la 7 hivi, mpenzi msikilizaji wangu, mwalimu mmoja akawa ananiambia mambo fulani, niseme uongo, akidai kwamba utakuwa ni uongo mtakatifu, niache kwenda kwenye ibada, niache kwenda kwenye makambi, eti kwa sababu utakuwa ni ukweli mtakatifu. Hapana, hakuna, utakuwa ni uongo mtakatifu. Hapana, hakuna kitu kinaitwa uongo mtakatifu. Uongo ni uongo. Ukishachanganya uongo na ukweli, tayari inakuwa ni sumu mbaya kabisa ya uongo. Leo kuna maigizo mengi yametawala, uhalisia unaendelea kupotoshwa. Ukweli kwa karne hii ya 21 unawekwa chini kabisa.